Jumla ya shilingi trilioni 34.88 ndio ambayo serikali inapendekeza bunge liidhinishe kwenda kuwa bajeti kuu katika mwaka wa fedha 2020/2021. Na kufuatia hilo, tumezungumza tu na baadhi ya wananchi ili kujua matarajio yao katika bajeti hiyo endapo itaidhinishwa na bunge.
Kuwe na bajeti ambayo inakaa standby kama kutatokea ugonjwa wote kama huu uliotoka sasa hivi wa COVID-19.
Iwapo itaidhinishwa bajeti hii, nina imani kabisa kuna vingi ambavyo bado hajavikamilisha vitakwenda kukamilika.
Huko mkoani Iringa, baadhi ya wajasiriamali wadogo, madereva daladala pamoja na bodaboda wanasema wanachohitaji kwenye bajeti hii ni kuona mzunguko wa pesa unakuwepo pamoja na mikopo yenye riba nafuu.
Tunahitaji walau hata ule mzunguko wa pesa tuweze kupata pesa tu tufanye biashara.
Tegemea unafuu, kodi zishuke. Angalia tuko na majanga ya corona, watu hawana kitu sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo tunachotegemea waziri mipango aje na maneno mazuri kulingana na hali tuliyopitia.
Mkoani Simiyu, matarajio ya baadhi ya wakazi wa mkoa huo kupitia bajeti kuu ya serikali ni kuboreshwa kwa sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu na miundombinu.
Bajeti ya mwaka huu iongeze kuajiri watumishi pale hospitalini ili waweze kuhudumia wagonjwa vizuri na kwa wakati inaostahiki.
Hii bajeti waliangalia ili swala la maji kwa Bariadi ni shida sana.
Kwa upande wa wakulima wa miti na matunda ya maparachichi mkoani Njombe, wao wametoa rai kwa Wizara ya Kilimo kuratibu mipango madhubuti itakayosaidia kusimamia mwenendo wa uuzaji wa matunda katika masoko ya kimataifa kwa kuwa nembo zinazotambulisha Tanzania tofauti na hivi sasa ambapo matunda mengi hupitia nchi jirani na kuwekwa nembo za nchi hizo.
Zikanunuliwa ndege za mizigo na yenyewe ingesaidia sana sisi wa Tanzania kuitangaza nchi yetu. Maana ule mzigo ungefungashwa Tanzania hapa, ungetoka na ndege za Tanzania moja kwa moja mpaka nje na ungetangaza nchi yetu.
Mimi nafikiri kama serikali inapitisha bajeti kwa sisi wakulima wa misitu, tungeomba kwanza watuboreshe kwenye hizi mbegu.